Okay.
Na Mungu akataka kuukata, na baadaye yule mtunzaji wa mti akamwambia kumbe Lupokela unasikiliza maandiko.
Akamwambia tulia kwanza, nasoma sana Bible.
Akamuomba, yes, akamuomba, ukaomba Bwana naomba uache tena mwaka huu mmoja, pengine utatupa matunda.
Hebu tuache kwanza, pengine utatupa matunda.
Manake aliuombea ule mti msamaha.
Yeah.
Kwamba bana huu mti haujakuzalia matunda, na sisi ndio miti kwa lugha tafsiri. Sisi ndio miti Mungu ametuweka.
Okay.
Mungu anapokuweka na anapokupa nafasi kwenye ulimwengu, anataka umzalie Mungu matunda, umzalie matunda, ulete impact kwenye ufalme wa nani?
Yeah. Wa Mungu.
Wa Mungu. Sasa Mungu anapotupa nafasi nyingine, ametusamehe, ametuvumilia. Yaani Mungu angalia makosa yetu ya mwaka jana, angeangalia madhaifu tulionayo.
Ah. Yaani kwa mfano Ruba hapa unaambiwa angalia makosa yako mwaka jana, unaambiwa bwana vipi?
Asingetoboa.
Unatoboa kwa makosa yako, ingekuwa mtihani.
Asingetoboa.
Lakini Mungu kasamehe.
Tusingevuka. Umeelewa? Lakini kitendo cha Mungu kutupa nafasi nyingine, ametusamehe.
Okay.
Ametusamehe. Sasa maandiko yanasema kwenye sala ya Baba yetu Yesu alifundisha kwamba utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe waliotukosea.
Makosa yetu kama tunavyowasamehe wengine.
Kwa hiyo ni two way traffic. Umeelewa?
Samehe usamehewa.
Mungu kama amekusamehe, kwa nini wewe usisamehe? Kwa sababu Mungu amekusamehe. Kama Mungu amekusamehe, kwa nini wewe usisamehe? Sasa watu wengi wanaanza mwaka au wanamaliza mwaka wana mavinyongo. Yaani mavinyongo ya mwaka jana umeyabeba, mavita ya mwaka jana umeyabeba, maadui wa mwaka jana unaingia nao mwaka tu.
Anayo leo.
Tunaposema mwaka mpya, kuwe na upya basi wa matendo yako, wa maamuzi yako, wa mitazamo yako, sio? Kwa hiyo uwasamehe, usibebe watu, usivuke na watu, usivuke na hasira za watu, kwa sababu unaharibu njia yako ya mwaka. Yaani unaharibu flow yako ya huu mwaka.
Okay. Mwenyewe tu kwa sababu hujasamehe.
Yes, unaharibu.
Sasa mtumishi bwana, mimi mwaka 2013 kuamkia 2014 nikiwa kama binadamu wa kawaida, kuna baadhi ya watu wengine naishi nao tunatofautiana kwenye moja na mbili, simuelewa vizuri eh?
Yaani mnakugombana labda na
Ehe, nilinunua t-shirt yangu nyeupe nikachukua na peni.